I say cha mgema huliwa na mlevi, na vile vile bado stile paka akishaondoka panya hutawala. Na ndio hivyo ambavyo imemtokea huyu msichana mwanadada fulani hivi ambaye yafanya kazi Bahrain. Mwanadada yafanya kazi Bahrain, na ile information ambayo amenipea imebidi nije nisambaze mbele yenu mwisikie. Information ni kwamba msichana amezidiwa. Ushaona ile msichana amekaza kujikaza hisia zake ili asifanye vituko, lakini imefika time ameachilia. Kuachilia ni kwamba amekubali kulala na mtoto wa bosi wake. Kwa sababu gani? Amekaza mtoto wa bosi wake, amemtafuta kila siku kwa wiki nzima, kila siku yambishia, akimsumbua chumbani kwake, lakini yuakaba, yani yajizuia kike ili asifanye vituko. Lakini yasema alijitahidi sana, lakini kwa minajili ya vile ambavyo alikuwa akisumbuliwa, akishikwashikwa, alijipata ameachilia na akafanya vile vituko ambavyo ni vituko hatuwezi tukavitaja na mtoto wa bosi wake. Ilikuwaje? Ni baada ya kwamba bosi mwanamke na mwanamke washasafiri nje ya nchi, wameenda kwa kustarehe, tutasema hivyo kwa sababu haikuwa official business. Haikuwa official business travel, kwa sababu ilikuwa ni safari ambayo wameipanga na wakamuelezea msichana kwamba tutasafiri tutaenda mahali fulani na fulani, lakini tutakuachia mtu fulani ambaye utakuwa wamfanyia hivi na hivi na hivi, yani kumpa kama huduma. Na kwa sababu yule ilikuwa ni mtoto ambaye yasoma university, ni kulingana venye msichana yasema mwenyewe ni mtoto ambaye amepita miaka 18, lakini yuonekana bado mtoto mdogo sana. Amepita miaka 18, lakini umbo lake ni la mtoto mdogo sana. Na yeye kwa sababu yajiangalia, yeye bado ni kama yule mtoto, hata kama hawezi akamzaa, lakini ni rika la mdogo wake na mbali sana. Lakini wenyewe siku hizi wanasema mwenye nguvu mpishe siku zote. Yule mtoto amemzoea vibaya huyu Kadama in a way that wazazi walipotoka, alipojikuta yuko peke yake na huyu msichana, na vile ambavyo huyu msichana alivyokuwa akijiweka ndani ya nyumba mwenyewe, kulingana naye mwenyewe alikuwa yasema yavaa kawaida, kwa sababu hakuna hata siku moja, mwaka mmoja na miezi 6 ameketi kwa ile nyumba, hata siku moja hajawahi sumbuliwa, na hata siku moja hajawahi onyeshwa ishara ya kwamba kuna mtu ambaye angemtaka kimapenzi, aidha si baba ama si mtoto. Hakuna hata siku moja ashashukia, na hajavalishwa nguo. Yeye mwenyewe asema mimi KG sijavalishwa gauni, asema hivyo, mimi KG sijavalishwa gauni la Kadama, yani zile mwenyewe akiamaanisha zile nguo ambazo sana sana wale wafanyaji kazi wa ndani ya nyumba huwa wanavalishwa, wengi wao, sio wote. Yeye yasema hakuvalishwa, so alikuwa anaruhusiwa kuvaa nguo zake zile za kawaida. Ndio pale yasema yule kijana alikuwa mpaka yamletea zawadi hizi siku mbili tatu ambazo wazazi wake ametoka, yamletea mazawadi kila wakati, na yamwambia kwamba wazazi wangu wakisha kulipa pesa yako, mimi nitakuwa na pande langu ambalo nitakuwa na kuongezea maokoto, that is, lakini bora tu ukubali ukue walala na mimi, niko radhi tu tutatumia mpira, lakini uwe walala na mimi tu, kwa sababu sasa hii mimi siruhusiwi kuoa sababu niko shule. Msichana alijitahidi kumkatalia, kumuonyesha kwamba bado uko shule, mimi nikifanya mapenzi na wewe bana nitakosa na wazazi wako, mimi hapa nimeletwa na kazi, mimi hapa nitabua na kuharibu wewe, nikipatikana mimi nitauliwa. Alijitahidi kumuongelesha, kumtishia, kumwambia nitakusema kwa mama, nitakusemea kwa baba, nitakufanya hivi, mimi nitarudi kwetu, basi nitaita polisi. Kila kitu msichana alijaribu kujitahidi, lakini wapi wapi. Na ndio hiyo siku ambayo msichana yasema mvulana alikuja paka ndani ya nyumba akamuomba simu. Alimbishia chumbani mwake usiku wa saa 4, alikuwa yaenda kwa sababu ako peke yao, ashatoka kula, akaja akambisha chumbani mwake na akamuomba simu. Baada ya kuwa ashamuomba simu, ile simu kumbe alikuwa yamuomba na maksudi ili yule msichana asipate evidence ya kile kitu ambacho alikuwa amepanga kukifanya usiku ule. Na ndo pale basi mvulana ile simu, mvulana wa Kiarabu akachukua ile simu akaweka mbali kabisa na pale sebuleni. Maana alifanya kumuomba simu kumwambia kwamba naomba simu yako nijiflashie kwa sababu simu yangu imepotea. Na kama kweli msichana naye akamwekea pale mahali kwa dial call ili ajipigie, lakini mvulana alilokile simu akaificha, akamwambia nilikuwa nataka tu kutoa hii simu, ndio kile kitu ambacho nataka kukifanya hapa tusiweze kupata, usirekodi kwa sababu najua ukisharekodi utakuja nisemea kama venye mwenyewe wasema. Na ndio pale mvulana alijitahidi ama alijisukuma mbele ya huyu msichana na kumlazimisha kufanya ngono na yeye chumbani kwa yule msichana, chumba chake, yani chumba cha mfanyaji kazi. Na kwa sababu msichana aling'ang'ana yake yote ili kile kitendo kisiweze kufanyika, lakini mwisho wa siku alishindwa nguvu ama alizidiwa nguvu, na ndio kulingana yeye mwenyewe ananiambia ya kwamba KG ilibidi niachilie kwa sababu alinishinda nguvu na hisia zikanipanda na sikuwa na budi, kwa sababu mwenyewe pia nilikuwa nimepeza. So nikafanya kile kitendo japo hakuniridhisha, Lakini nilifanya kwa sababu hisia zilinijia na linishinda na nguvu. Nilicheka na nikamwambia we mwenyewe pia uliyataka, lakini mwisho wa siku pia nikamwambia for sure sijui nitakusaidia vipi, kwa sababu wasiwasi wake mkubwa sana ni ya kwamba huyu mvulana sasa yasema imekuwa kama sasa yadhani itakuwa mazoea, kwa sababu huyu msichana baada ya kufanya kile kitendo, huyu mvulana alitoka na bado kesho yake akamletea mazawadi, kumwambia kwamba wewe ndio utakuwa mtu wangu hapa ndani, tutakuwa tunatoka nje na wewe, nitakuwa nakuombea ruhusa tutoke, nitakuwa na kukinga kwa kila jambo, nitakuwa na kuongezea pesa. So msichana ana wasiwasi kwa sababu yasema ya kwamba huyu mvulana itakuwa mazoea yake, ambayo yale mazoea yatafika time mpaka wazee wajue wa pale ndani, na wasiwasi wake ni wazee wakijua pale ndani itakuwa blanda kwake, hajui kitu gani kitakachofanyika. So kitu ambacho alikuwa yaniuliza ni je, waningoje wazee waje niwaambie nataka kwenda zangu nyumbani wakati siku zangu mimi za kwenda zangu nyumbani hazijafika? Kiukweli ni swala zito ambalo mimi nimemwambia kwamba tutacheki vile ambavyo watu watacomment ama vile watu ambavyo watakujibu ama vile ambavyo watu watalichukulia hilo swala, lakini upande wangu mimi kama ungenisikiliza mimi ningekwambia tu uzuie, kwa sababu ni kitu ambacho kishafanyika tayari, na umwambie huyu mvulana ya kwamba hata wazazi wakija hilo jambo yani amuongeleshe huyu, ajaribu kumuongelesha huyu kijana kwamba hilo jambo wazazi wakija ajaribu kukaba, na baada ya kujaribu kukaba, kwa sababu huyu mvulana amemwambia kwamba atamsaidia kwa kila jambo, basi ajaribu kumdanganya huyu mvulana ya kwamba ana ujauzito na atakwenda zake nyumbani. Lakini nilipomwambia hivyo, kwa sababu mimi nilikuwa namwambia hivyo, yule mvulana labda akishasikia msichana na ujauzito, labda aweza akamsaidia kwa wazazi, ampush ili wazazi wamruhusu aende zake nyumbani, kwa sababu zingine labda atadanganya mzazi wake ana hivi na hivi, mtoto wake ana hivi na hivi, aruhusiwe kwenda nyumbani. Lakini msichana ananiambia itakuwa ngumu KG, kwa sababu huyu mvulana tulifanya kile kitendo na mpira, kwa hivyo haezi danganyika, yajua wazi kabisa kunipa ujauzito. So guys, from there nikashindwa nitafanya nini, kwa sababu ni kweli mvulana kama alipewa utamu itakuwa mazoea, na kama itakuwa mazoea atakuja jisahau, na akijajisahau wazee wa ile nyumba ama mabosi wa ile nyumba watakuja shtukizia ile deal, na wakija shtukizia ile deal, siku zote Mwarabu mtoto wake hana makosa, makosa yako na wewe ambao umemsababishia. So hapo kiukweli ni kisunzi na ni kisunzi kizito, na namhurumia huyu msichana kile kitu ambacho kimefanyika, japo yeye mwenyewe anasema hakupenda, lakini kishatokea tayari, na sasa lazima atafute means ya kujiokoa.